Kwanza kabisa naifungua hii redio yenye uzito wa manyundo na vipande vya burudani, wingi wa milazo na mipini ya uhakika.
Ah, ah, ah. Ah. Ubona mgobo wingaga kwishamba wakwikilimba weta yange kine. Ni kazi kweli, yani kuwa na mji bora. Kipindi kile mimi bado nanyonya, nilikuwa na starehe sana yani. Kwanza titi la mama lilikuwa halina hata uchachu, utamu tu kwa kwenda mbele. Mke wangu, hebu njoo hapa.
Be mume wangu.
Njoo.
Unaniita?
Nakuita mke wangu. Hivi kule shambani vipi? Maharage yanaendeleaje?
Kule shambani maharage mume wangu yanaendelea vizuri.
Vizuri. Tutapatapo maharage ya shihere.
Tutapata.
Haya maisha ni hatari. Hao watoto wako wapi hao wasichana hao? Hebu muite kwanza huko Laima.
Awali walipa. We Rahma. Njoo naitwa na baba yenu.
Kuja, kuja, kuja. Kuja hapa Laima. Vipi? Safi. Leo usiku unataka tule nini? Leo tutakula ugali na mboga ya panyeti. Tunakula nini? Kisamvu. Safi kabisa. Hivi dada yako yuko wapi Rusi? We Rusi. Kuja. Ah. Kimbia, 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 mimi nataka niende nikachunge panya huko. Vipi? Sasa mbona unasimama hapa mimi tena? Eti leo unataka wewe tule nini? Na panya. Na kisamvu. Hebu nifuatie maji ya kunywa. Why? What? Sasa mke wangu, kuna kisamvu kweli?
Kisamvu mume wangu kitakuwa ni cha kutafuta. Maisha.
Kwa hiyo mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Sasa Laima sawa? Kesho kisamvu sawa? Nenda ukacheze kule. Kesho sawa? Kwa hiyo mke wangu, hayo maharage yameiva au bado?
Yatakuwa yameelekea kuiva mume wangu.
Utapatapo.
Tutapata hata magunia 6 hivi.
Lakini mke wangu, vipi hii hali ya nywele vipi?
Na kuangalia yule mume wangu ni jagi jamani mume wangu.
Nikunyoe na jembe?
Jembe tena mume wangu. Imekuwa ni maajabu mume wangu. Tukinyoleana tena majembe.
Au kasukwe eti?
Nilitaka nikasukwe mume wangu. Mume wangu. Mdomo umetoboka.
Unataka kubomoka. Hebu twende tukaangalia utaratibu wa kwenda kusuka, maana haya manywele yamekuwa tena kama majani ya kuwashia moto.